Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, one of the Kenyan celebrities mwenye amebuild from scratch ni Dem wa Facebook. Remember those days akiwa discovered by Churchill Show kule Kakamega. She was a young girl mwenye alikuwa so determined to make it to the Kenyan industry. And remember again, Kenyan industry ni one of the hardest industry to break through, but she managed ku break through na kuwa star kwa the Kenyan entertainment industry. And after being discovered, we saw her akianza kuwork na Obinna TV, whereby they had a contract na Obinna TV, and after sometimes the contract iliisha na the Obinna TV, so alikuwa forced kuanza kuwork kivyake kama solo comedian ama solo entertainer. And many people predicted that this lady will fail. Many people walikuwa wana talk ill about her, but she managed kuendelea kugrow kwa industry pole pole until the time alimake even enough money to build a house for her parents. And after that imekuwa tu ni blessings after blessings. 2026 imeanza na blessings kwake. She announced that atakuwa akivie for women rep come 2027, and many people walikuwa wana react sana wakisema maybe she cannot do it or maybe she is young astick kwa the entertainment industry, but alimake ile bold step ya kutaka kuvie come 2027. You know, si kila mtu anaweza make decision kama hiyo, inakuanga ni decision ingine hard sana. And still 2026 Dem wa Facebook ame announce that amepata ball, amepata mimba, and ni blessing kubwa kwake. Moso ni kitu alikuwa anaomba kila day akuwe nayo, so she is expecting a kid, of which I'm sure itakuwa ni blessings kubwa kwake. And after ku announce the blessings ya kupata mtoi, still ameenda ahead na kushock everyone kwa ku announce that ako na new mansion and alikuwa ready ku move in. So it is a big milestone for Dem wa Facebook. Si kila mtu anaweza fanya hivyo. We have seen many people in entertainment industry wamekaa for a long period of time without even moving kwa a mansion, and also kila mtu huwanga ako na goal yake. So far so good, she has done well, she has worked hard kupata everything yenye ako nayo ama everything yenye ame own from scratch. So it's high time pia Kenyans wamsupport to the next level, akuwe one of the biggest entertainers in Kenya, 'cause you can't stop to notice her. Anakuanga na kelele mingi, yes, but the kelele in her ndio ina market, the kelele in her ndio inambuildia brand day in day out.